Wengi tunafahamu kwamba soka lina matokeo mengi kwa maana ya ushindi, sare pamoja na kupoteza. Kwa nini imekuwa ngumu kwa mashabiki wengi wa soka wa Tanzania ama wapenzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, hususan kwa vilabu hivi pacha vya Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga, kupokea matokeo ya kupoteza, matokeo ya timu kuwa chini? Kwa nini imekuwa ngumu kwa mashabiki wengi wa soka tukiamini kwamba wengi wanalifahamu soka hivi sasa?
Hiyo ni tabia au ni huruka ya mashabiki wa timu zote kubwa duniani. Ndio tabia yao kubwa ni hiyo. Yaani moja ya sifa ya kuwa timu kubwa, maana kwenye kila kikombe, kwenye kila mashindano ambayo unakwenda kufanya, hauendi kushiriki, unakwenda kuchukua bingwa. Kwa hiyo ukizungumzia kama kombe la Mapinduzi, lazima Simba, Yanga na Azam watakwenda kutafuta ubingwa. Ukizungumzia kwenye ligi, wanakwenda kuchukua ubingwa. Ukizungumzia kwenye FA wanakwenda kuchukua ubingwa. Na michuano mingine yoyote ya ndani ambayo tuko nayo, yani mitazamo ya kwanza kwenye kila klabu ni kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ile dhana imejengeka kuanzia kwa viongozi, wachezaji mpaka kwa mashabiki. Kwa hiyo inapotokea na tunafahamu kwamba kombe liko moja. Maana unapozungumzia kwa upande wa ligi, maana bingwa lazima awe mmoja, Mapinduzi bingwa mmoja, kwenye FA ni bingwa mmoja. Lakini una timu tatu kubwa, una Azam, una Yanga, una Simba, wote wanawania. Kwa hiyo timu yoyote inakuwa inapaswa kuhakikisha kwamba inapata matokeo. Kwa hiyo ikipata matokeo kinyume na matarajio, lazima pressure iwe kubwa. Ndio maana unaambiwa timu kubwa haina muda wa kusubiri, timu kubwa haina muda wa kumvumilia mchezaji. Unatakiwa ufike, uperform, upate matokeo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatengeneza utofauti kati ya timu hizi kubwa na timu nyingine za kawaida. Lakini sio tu tofauti kwa maana ya negative, lakini hata mashabiki leo utazungumzia Simba na Yanga zina mashabiki wengi kiasi gani, zina wadhamini wengi kiasi gani, kwa sababu zimekuwa ni timu ambazo katika mechi 10 unategemea atashinda mechi zote 10 au atashinda 9, atatoka sare moja. Ni timu ambazo hawajazoea mazingira ya kupoteza. Kwa hiyo ni huruka na ndio inapelekea kuweza kutoa utofauti kati ya hizi timu kubwa tatu na timu nyingine ndogo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kikubwa tu viongozi ni kuhakikisha kwamba wanakwenda ku maintain. Kuna wakati unaweza usichukue ubingwa kwa sababu mshindani wako alikuwa ni bora zaidi, lakini bado uka maintain ubora ambao uko nao. Na hiyo ndio kitu kikubwa. Maana sio misimu yote amechukua bingwa Yanga, sio misimu yote amechukua bingwa Simba, lakini katika misimu hii miwili unazungumzia Simba wako na Mohamed Dewji, tunafahamu amewekeza pesa nyingi pale kwenye ile klabu, timu imekuwa ikifanya vizuri, kambi yao, mazingira yao, usajili. Lakini pia Yanga wako na GSM na ameingia, amewekeza pale, vitu vingi vinaweza kuonekana. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinashindana ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo lazima ile pressure itakuwa kubwa, kwa sababu watu wa Simba wanataka kuonekana wao wako bora, lakini pia na watu wa Yanga nao wako bora. Kwa hiyo kitu ambacho mwisho wa siku kiende kutoa positive tu kwa maendeleo ya soka, lakini kisiende kutoa labda mambo tofauti kwa mashabiki na kuanza kuwaza vitu tofauti. Kubwa tu ni kuamini viongozi, lakini pia na hata wachezaji waamini kwamba wamechukua dhamana kubwa kwa kwenye timu kubwa. Kuvaa jezi ya Simba na jezi ya Yanga sio kitu kidogo, kwa sababu ni timu ambazo zimeshika hisia za watu wengi, viongozi, raia wa kawaida kwenye kila taasisi wanaziangalia. Kwa hiyo ukiwa kwenye ile sehemu ya uongozi au sehemu ya kuchezea ile timu au sehemu ya benchi la ufundi, lazima uhakikishe kwamba unaongeza umakini mara mbili, kwa sababu nyuma yako kuna pressure kubwa ambayo inakwenda kuangalia.
Naam, kwa faida ya watazamaji wanaokutazama kupitia Ayoma TV, pengine ungetupa tathmini yako tukilinganisha msimu uliokwisha na msimu huu wa hivi sasa. Ni Simba ndiye ameshuka kiwango au Yanga amepanda kiwango au Yanga ndiye aliyemfuata Simba aliko?
Kubwa kabisa mimi kwa binafsi yangu kile ambacho nizungumzie hilo ni kwamba Simba hajashuka kiwango, lakini timu nyingine zimepanda viwango. Ukiangalia hata msimu, nafikiri msimu uliopita, naona Yanga waliongoza ligi kwa muda mrefu nafikiri, na nafikiri almost kwenye mzunguko wa kwanza wote. Lakini katika mechi ambazo Simba alikuwa anafanya vibaya, na wao pia walikuwa wanafanya vibaya. The same to Azam. Simba alikuwa akipoteza, Yanga anakwenda kutoka sare 3, Azam anapoteza anatoka sare. Kwa hiyo Simba ana lose point 3, lakini Azam na Yanga wana lose point 6, point 5. Kwa hiyo pamoja na Simba alikuwa amefanya makosa, yale makosa timu nyingine hawawezi kuyatumia kama faida kwao. Kitu ambacho kilikuwa kinaonekana. Ndio maana Simba akawa anafanikiwa kuchukua ubingwa, kwa sababu ukiangalia ubora ambao walikuwa nao Yanga, ukiangalia Yanga ilikuwa bora, pengine hata haikustahili kuweza kwa nafasi ya pili, lakini kwa sababu ya ukubwa wake na ni timu ambayo ina experience, walipambana na wengine ambao walikuwa wanawafuatia walikuwa sio bora kabisa. Lakini msimu huu baada ya Azam, kwa maana ya Azam Media kuweza kuongeza kiwango cha pesa, lakini pia baada ya shirikisho kuweza kupunguza timu, tumekuwa tuna timu chache, timu 16, mgao umekuwa ni mkubwa, kuna mikataba mingi imeingiwa. Unazungumzia kuna NBC ameweka Wanazungumzia GSM wameweka pesa, wanazungumzia Azam wameweka pesa, kuna TBC na wengine wengi wameweka pesa kwenye mpira. Kwa hiyo lile gawio la timu limeongezeka, kitu ambacho kinapelekea kila timu at least kuwa na uwezo wa kuweza kujiendesha, kuweza kulipa mishahara, kuweza kusafiri. Na sio hivyo sasa unaweza kuzungumzia karibia kila timu sasa inatumia usafiri mzuri, wana mabasi mazuri, wana matata, wana Yutong. Kwa ile inakwenda kufanya timu ziweze kuimarika. Kwa hiyo hata aina ya ushindani ambao unakwenda kutokea unakuwa ni wa kiwango cha juu. Sasa ambacho kinakwenda kutokea, Simba anapopoteza sawa, pengine labda ametoka sare na Mtibwa, Yanga anafanya nini? Simba anakwenda kupoteza pengine labda na timu kama let's say na Mbeya City, Yanga anafanya nini? Kwa hiyo pale ambako yeye anakuwa anapoteza, wale ambao opponent ambao wanamfuata wanafanya vizuri, ndio ambacho kinapelekea sasa yeye pengine kuanza kuona kama amedrop. Lakini ukiangalia kwa maana ya takwimu za msimu uliopita na msimu huu, sawa, wakati anaanza akapanda akashuka, lakini obviously kama timu bado yuko vizuri, isipokuwa tu uimara wa Yanga, uimara wa timu nyingine, unazungumzia Mbeya City, unazungumzia labda Coastal Union, unazungumzia timu nyingine zimeweza kuzitati, ndio maana kwenye kila mechi imekuwa ni ngumu.